Kama alivyosema mhifadhi, Saadani ndio mbuga pekee Afrika Mashariki inayopakana na bahari. Kwa Tanzania na Afrika Mashariki hutakuta mbuga ambayo imepakana na bahari. Na ndio maana tukio hili tumelileta hapa baharini ili muone kabisa tukisema Saadani imepakana na bahari, hiki ndio tunachomaanisha. Sisi ndo mbuga pekee ambayo njia zote nne za usafirishaji na usafiri zinafikika. Hakuna mbuga ambayo utaenda Tanzania hii unaweza kupita kwa bahari, kwa sababu ndio mbuga pekee ambayo imepakana na bahari. Sisi kiu yetu kuona sasa tunatangaza utalii wa ndani, badala ya kutegemea watu kutoka nje ya nchi ndio kuja kutangaza vivutio vyetu. Sisi wenyewe tuwe mabalozi namba moja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutembelea vivutio vyetu. Ombeni tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo, tutangaze utalii wetu wa ndani, tuitangaze hifadhi yetu ya taifa ya Saadani, maana mtu unajivunia ulicho nacho. Na of course Saadani imegawanyika. Saadani uko upande unaopakana na Bagamoyo, lakini pia na sisi Watanga kwa maana ya Pangani. Lakini eneo kubwa la hifadhi liko Pangani. Na ndio maana sisi Pangani tumeamua kuibeba ajenda hii, kwa sababu eneo kubwa la hifadhi hii ya Saadani ipo Pangani. Makao makuu ya Saadani ofisi zao ziko Pangani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kama viongozi wa Pangani, kama wananchi wa Pangani, kusema kwamba jamani, tunawakaribisha kuja kuwekeza Pangani, kuja kuwekeza Saadani. Pamoja utatembelea kuona wanyama, na hapa sisi kwenye Big Five, wale wanyama wakubwa watano, ni mmoja tu ambaye hatuna, kwa maana ya faru. Lakini wanyama wengine nyati, simba, chui, tembo, wale wanne Big Five, wanne wote wapo. Lakini pia tunaye twiga wetu wa Saadani yupo hapa na kule ataenda kumuona live.
Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi 21 ambazo ziko nchini kwetu Tanzania, na hifadhi hii ilianzishwa mwaka 2005. Awali ilikuwa ni pori la akiba ikijulikana kama Saadani Game Reserve. Baada ya kupandishwa hadhi na kuwa hifadhi ya taifa, jitihada mbalimbali za kiuhifadhi zimekuwa zikifanyika, lakini pia kutangaza utalii. Tangu imeanzishwa tumekuwa tukishuhudia ongezeko la wageni na mapato ya serikali, na ongezeko hili linakuja kwa jitihada za utangazaji. Na nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa jitihada zake ambazo ameonyesha wazi anaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutangaza utalii na kuifungua nchi ili kukaribisha wageni kujionea rasilimali tulizonazo hapa kwetu. Kwenye ubunifu huu, na tunatarajia tuendelee kupata wageni wengi zaidi kupitia sisi ambao tuko hapa leo, ambao tutaondoka tutaenda kuwaeleza wengine kwamba tumejifunza, tumeona na tumeshuhudia tukio hili ambalo binafsi nalichukulia kama ni tukio kubwa sana.
Nachotaka kuhakikisha wana Pangani na wahusika hapa wa Saadani ni kwamba mmepata mtu sahihi kabisa na siwezi kuangusha. Na uzuri ni kwamba pia mimi nimeweza kufahamiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa Bi Zainab kwa muda mrefu kidogo.
Sana.
Ni mwanamke mzuri sana, mwenye moyo mzuri sana, ukitoa katika kazi, kwa sababu kazi zake jamani zinaonekana zimenyooka. Mimi nimefurahi sana kusikia kwamba Saadani wale wanyama wakubwa watano, wanne wote wanapatikana hapa. Yaani hilo ni jambo zuri sana. Na pia nilikuwa nasikia mwanzo mnasema Saadani safi. Jamani, Saadani ni safi. Ni safi sana. Kwa hiyo mimi niko tu excited kufanya kazi yangu na kutembelea Saadani na kuenjoy.